Asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya. Tuko katika awamu nyingine ambayo inaashiria kwamba tuko karibu kufikia mwisho wa kipindi, lakini kabla ya kufika huko, kwa hivi sasa naarifiwa kwamba tuzungumze na mwanahabari wetu Evans Asiba.
Naam, Mwanahamisi, uliyosema ni hakika kwamba pengine tu ni jukwaa la afya, na katika kaunti ya Nakuru ukizungumzia masala ya ajali na pengine huduma kwanza kuhusiana na swala nzima la ajali, ukikosa kutaja Nakuru basi pengine huenda ikawa haujaguzia kote. Katika kaunti ya Nakuru kumekuwa na ajali ambazo hufanyika kila mara, lakini kuna wale ambao wamekuwa kipao cha mbele kuhakikisha kwamba wale wanaohusika kwa njia moja au nyingine wanasaidiwa, ziwe zile ajali za barabarani au zile za nyumba, moto. Na pengine moja kwa moja nitakuwa nikizungumza na mmoja ambaye kwa miaka sura yake imekuwa ikionekana akiwa mseme tu kwamba kipao mbele kuhakikisha kwamba wale wanaopata ajali wamesaidiwa na vile vile pia wamefikishwa katika hospitali. Moja kwa moja nitakuwa nikizungumza nasi, atakuwa akizungumza nasi, njoo tusimamie tu hapa hivi, ukianza kwa kujitaja majina na utuambie, tumeona ajali zote zinazofanyika, umekuwa kipao mbele, umekuwa mtu wa kwanza kufika pale. Wewe kaa yule mmoja kwa wale wahudumu wa kupatiana, niseme tu kwamba matibabu ya kwanza, mambo gani mnayozingatia, na pengine tuambie hali nzima ya barabara hii ya kutoka Nakuru kuelekea Salgasa, Changwani na Migaa.
Okay, kwa majina mi naitwa Rachel Maru, na mara nyingi huwa tunashughulika wakati kuna ajali, tunakuwa first respondent, na jambo ambalo limekuwa la shida sana ni kwamba barabara zetu hazija respondent, na jambo ambalo limekuwa la shida sana ni kwamba barabara zetu hazijakuwa nzuri sana vile imetengenezwa. La pili ni kwamba kabla hujaenda kufanya hiyo huduma ya kwanza, lazima umake sure kwamba uko na vifaa vya kutumia wakati wa kwenda kusaidia wale wameumia katika ajali barabarani. Na unapofika pale, challenges mara nyingi unapotoka unakuta kwamba transportation is a problem, whereby lazima utumie pikipiki, na wakati mwingine mtu wa pikipiki yenye unamtumia huwezi jua ni mzuri ama ni mbaya. Unafika pale kusaidiana ni wale wengine ambaye wanaweza kupora wale wenye wameumia. Na jambo wakati umefika pale mahali penye kuna ajali unakuta kwamba watu ni wengi. Watu wakiwa wengi unakuta kwamba wengine hawana hiyo skill ya kufanyia mtu first aid. Kila mtu ana scramble, anafanya kazi yake. Yaani hata hujulikani kwamba uko hapo unajaribu kucontrol, hakuna mtu anaweza anakusikiza. Ndiposa unakuta kwamba watu wengi wanaumia katika hiyo hali kwa sababu huwezi patiwa nafasi ya kwamba uweze kuhudumia wale. La pili ni kwamba ukifika pale unapoenda lazima umake sure kwamba umecoordinate ambulance, upige ambulance labda na wenzako. Na mara nyingi unakuta labda ambulance ichelewe, tunatumia gari personal, na unajua yule mtu labda ameumia mgongo, labda ameumia yani some parts ambazo inastahili kuandoliwa vizuri, lakini kwa sababu ya time na unaona kwamba unaomba tu wale wahisani wenye wako na gari personal wasaidie kupeleka watu wengine, lakini unakuta wengine tena wanakataa. Nimekuja kurealize kwamba mtu si kwa hisani yake kukataa. Watu wengi katika magari zao hawana vifaa vya first aid. Huwezi ambia mtu nisaidie na ile hali hana hata gloves kwa gari yake wala hana nini. Tunaomba kwamba watu wote wawe na vifaa vya huduma ya kwanza katika gari zao ambazo zitasaidia. Mara nyingi ajali inafanyika, unatumia vifaa vyako vimeisha, unapojaribu kuuliza mwenye ako kwa gari kama ako nazo anasema hana. Na unakuta kwamba mara nyingi unakuta tuko wengi, na ni huzuni kwamba wakati tuko wengi wengine wanaanza kupora labda wale wenye wamepata ajali, ambaye ni uchungu sana. Tunasema kwamba tuwe watu wa utu kusaidiana, na tunashukuru watu wa community wakati mwingine wanakuja wanasaidia. Na la pili ni kwamba kama county government ya Nakuru, department ya roads, kuna transportation committee ambayo inadili maneno ya barabara, ambayo mara nyingi tunaangalia shida ni nini katika barabara. Unakuta minister wa roads anaita kama Kenha, Wanauliza ni nini shida, kwa nini hapa inafanyika hivi. At least kila mtu anajibu. Polisi wako pale wanaulizwa majibu ili governor ajue shida, kwa nini ajali inafanyika hapa na suluhisho ni nini. Despite kuna challenges ya fedha, unakuta kwamba hiyo kamiti at least inasaidia mahali. Na wakati mwingine waliweza kusaidia wale wenye kufundisha first responders, ingawaje wajaanza kuja barabara, na tunaomba kwamba wazidi kufundisha wengi, especially Nakuru Eldoret Highway na Naivasha, ili waweze kusaidia.
Hebu pengine tuambie, umesema swala la unapofika pale unapata kwamba pengine mko wengi wakazi wanakuja kusaidia. Pengine unafikiria ipo haja ya wale tuseme kwamba kaunti inapopatiana mafunzo wazingatie huyu anayepata mafunzo ni wa kutoka wapi, anakaa area gani, amejitolea au ni wa kuja kukaa na kupata mafunzo na kwenda kutotumia. Unafikiria ipo haja haswa barabara kutoka Nakuru, Ngata, Sachangwan, Salgaa hadi Migao huko ikielekea Eldoret, wakazi wanaokaa maeneo hayo wengi wapewe mafunzo? Mnapokutana pale mkiwa wengi, wengi wanajua wanachofanya au ni ile tu kubahatisha?
Wengi hawaelewi chenye inafanyika. Unajua mtu tu anajua kwamba ni yule mtu tu kutolewa kupelekwa hospitali. Ajue kwamba kuna mtu labda ana bleed anastahili kustop bleeding ili asizidi. Labda kuna mtu ameumia mguu anastahili kufungwa vizuri mguu ili asizidi sana. Unaona kuna vitu ambavyo unakuta kwamba the more tunafika pale ni kana kwamba hata si wenyewe tunasababisha vitu ambavyo havistahili, yani we create more harm than good, kwa sababu ya vile tuna handle yule mtu. Unakuta hata sisi wenyewe hatuna stretcher ya kumbeba yule mtu mpaka apelekwe kwa gari. Wakati mwingine unakuta tunatumia vitu ambavyo kama leso ili kumsaidia kubeba pale. Ndio tunasema kwamba kuna vitu sisi hatuna ambaye inastahili uwe nayo ili isaidie yule ambaye ameumia. Na unakuta kwamba kama wakati tulikuwa kamitini kwamba especially the community health worker, they are supposed to wear their uniforms wakati kuna ajali immediately wafae, ili tukifika pale tunasaidiana na wale community health worker. Kwa unakuta Governor Susan anasisitiza maanani kwamba wale wenye community health worker wanapo ajali inapotendeka wawe wakiwa pale kama wamevaa uniform ili wasaidike. Unajua jambo likitokea mbaya, yule community health worker ama sisi inajulikana ni nani walikuwa pale.
La mwisho kwako, sauti yako ni gani au mwito wako ni gani kwa serikali kuhusiana na swala nzima la ajali zinazopatikana haswa katika barabara kuu hii ya Nakuru?
Jambo la maana ni kwamba unakuta kwamba hii barabara ambayo tulikuwa tumeambiwa ya kwamba Rironi Mau Summit, tunaomba kabisa itengenezwe iwe priority. Wale watu tumepoteza pale wangekuwa wamesaidia kabisa. La pili, tunaomba national government watusaidie na standby ambulance ya hapa Sachangwan na pale Naivasha mpaka hata Mau Summit, kwa sababu county wanafanya kazi ya ambulance ambazo zinatumika kwa county ifanye kazi, na national government wa play part nao, kwa sababu wao ndio wameacha. Unaona barabara especially ukienda hii njia ya kwenda kupanda hii mawe yenye iliwekwa katikati imesaidia, lakini accident unakuta inafanyika kwa magari ambazo zinateremka, si zenye zinapanda. Sasa unakuta barabara ya kupanda imefinyika mpaka ni laini moja ambayo tu imebaki. Unakuta gari inaenda ikiegemea kwa sababu the other side wanafanya repair, lakini mawe yenye wanaweka hapa haifai. Na tunaomba kwamba wale wanapatiwa contract wafanye kazi ya maana.
Haya basi, huyo ni Rachel Maru ambaye amekuwa au kuwa anakuwa kipao cha mbele au mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wale wanaohusika katika ajali barabara kuu hii ya Nakuru amekuwa kwanza akifika pale na kuhakikisha kwamba anawasaidia. Ni swala ambalo amekuwa akifanya kwa muda kuhakikisha anawapa nafasi ya pengine matibabu na vile vile pia kuwatoa mahali pale hadi hospitali tofauti tofauti. Kutokana na kazi hiyo ilifanya akipata nafasi ya kuteuliwa ule mbunge, niseme tu kwamba mbunge mteule katika bunge la hapa Nakuru kutokana na kazi ile aliyokuwa akifanya kwa wakati huo na bado anaifanya hata baada ya kuondoka alipohudumu mwaka 2017 hadi 2022 kutokana na kazi hiyo ya huduma kwanza kwa wanaohusika kwa ajali. Kutoka kaunti ya Nakuru nitakuwa nikikirejesha kwako Mwanahamisi. Mimi Evans Asiba, kazi kwako Mwanahamisi.
Naam, asante sana mwanahabari wetu huyo Evans Asiba akizungumza na Rachel Maru ambaye ni mojawapo ya watu muhimu sana ambao wanasaidia wakati dharura zinapotokea katika barabara huko Nakuru. Kwa hivi sasa naarifiwa kwamba tuende Samburu, maanake mwanahabari wetu Boniface Barasa naye ametutayarishia mengi tu kuhusiana na jinsi ya kukabiliana na mikasa ya moto. Kwako Barasa.
Hamisi Amadi katika kutupia kurunzi utayari wa dharura katika kaunti ya Samburu katika kushughulikia masuala ya mikasa ya moto. Tunao maafisa wanaoshughulikia shughuli hino nzima na hawa hapa wamevalia magonda yao kuchorea taswira tu jinsi kaunti hino imejizatiti na kuwa tayari katika dharura yote wanashughulikia vipi. Na tunaye afisa anayesimamia idara hii, tunaanza naye mwanzo atuambie, je, wamejiandaa vipi? Tumeona maafisa wako wamevalia magwanda, tumeliona gari hili la moshi la kuzima moto. Hivi wewe binafsi unakoketi kama kaunti, je, una imani kwamba mmejiandaa vilivyo katika kushughulikia dharura ya mikasa ya moto?
Kwa majina naitwa Regina Mwatha. Regina ni Chief Officer wa Housing and Urban Development. Na kwa hakika tumejiandaa vilivyo kama kaunti ya Samburu, kwa sababu mwanzo kabisa tuliweza kulinunua gari hili ambalo lilitugharimu milioni 60, na niseme kwamba tangu since establishment of the county government, hata wakati wa county council hatukuwahi kuwa na gari kama hili. Ni la kwanza kabisa katika kaunti yetu. Pili, tuliweza kuwa train officers mnaowaona nyuma yetu hapa, tumeweza kuwa train, wako wengi na wanakuanga kazi 24/7.
Naarifiwa kwamba kikosi hiki cha mabwana hawa kina kamanda wake, na ningependa tu kufahamu majukumu ya kamanda, kisha tutakuwa tunasema na afisa huyu mwingine. Wewe binafsi naarifiwa kwamba wewe ndio kamanda wa kikosi hiki. Pengine majukumu yako ni yapi?
Kwanza kabisa kwa majina naitwa Eli Lekakwar. Kazi yangu kubwa katika kazi hii ni kwamba tukiwa tunafika pale kwenye tukio la moto ama kuna mambo mengine mengi mengi kama kuna rescue services, inanigharimu mimi kuwa ndio na take control, ndio nitaongoza watu wangu nawaeleza vile watakwenda na kile ambacho watafanya.
Mnapofika kwenye eneo la mkasa, kitu cha kwanza kufanya ni kipi?
Kitu ya kwanza tuna assess the station. First of all tuna assess the station. Tunaongea na wale watu sasa wanasimamia hapo, tujue ni nini ambaye imeanzisha hiyo moto, kwa sababu kuna five classes of fire na hatuwezi kimbilia na tusime tu na maji na hatujui ni class gani. Ya kwanza tunaweza kujua kama mahali ya stima imewekwa off, ndio tuanze kutumia maji, kwa sababu kama ni maji na stima iko on, hiyo sasa itakuwa ni hatari. So first of all tunaangalia safety of firefighters na tunahakikisha stima imewekwa off na tunahakikisha kujua kama kuna casualties uko ndani, kama ni nini inachomeka, kwa sababu sasa kazi ya firefighters, first of all, kama fire philosophy wanasema hivi: "I will risk my life a lot in calculated manner to save savable lives." So kama sasa kuna casualties hapo ndani, lazima wa risk life yao kuingia hapo kwa kuokoa hao watu wako hapo ndani.
Je, kuna kifaa maalum ama vifaa maalum ambavyo mnavalia ili kuingia ndani moto unapoendelea ili kuokoa maisha ya watu ambao wapo kwenye hatari?
Yes, sasa lazima sasa watu wakuwe full PPE, kama sasa vile unaona.
Na hii sio tu janga moja, tunakabiliana na mambo na njaa, tunakabiliana na mambo na uhalifu ama vita, na pia mambo na floods. So hii ni moja tu, lakini tunashukuru County Government of Samburu kwa kupata kifaa hichi ambayo inaweza kutusaidia.
Asante. Ningeomba tu mpiga picha wangu aweze kupa picha hizi kenye kenye, jinsi ama kuchorea picha hizi za utayari wa maafisa hawa pamoja na gari hili la kuzima moto na utayari wao, wamevalia magonda yao. Na afisa kama huyu unapoangalia mgongoni ana kifaa hichi. Kifaa hichi ni kile cha hewa ya oksijeni, na endapo kwamba ni lazima wamelazimika kuingia katika jumba ambalo linateketea ili kuokoa maisha ya waasiriwa ambao wapo kwenye hatari, basi wanatumia kifaa hiki kupata hewa Ya oksijeni wanapofanikisha uokozi wa makumi ya wakazi. Ni utayari tu wa kaunti ya Samburu katika kushughulikia majanga dharura ya moto, iwe majanga ya mafuriko, katika suala hili zima la kushughulikia dharura. Niruhusu nitie kikomo.
Asante sana Boniface Barasa huyo kutoka Samburu. Tukija hapa ndani ya studio, naona muda sasa tutakuwa tuki jibu maswali, maanake watu wana maswali mengi mbali na yale, ama kuna hilo ulikuwa unataka ulishughulikie mwanzo alafu
Tujibu maswali. Kabla break bado tuliongelea kuhusu bleeding ama kudhibiti damu, yeah.
kudhibiti damu kama mtu anavuja damu.
Na ni muhimu sana kujua, nimebeba kidudi hapa kwa mkono. Nilipata fursa na nikapata funzo mzuri kifanya na shirika moja la United Nations kule Somalia. So tulitumia hii bleeding mingi sana kusaidia. Hii inaitwa tourniquet. Hii kidude hapa, na ni muhimu sana. Ni mara nyingi ukuwe nayo pale kwa first aid kit yako. Na katika training zetu zile tunatumia kwa community outreach, pia tulijaribu kufunza Boda Boda Association pale Kitengela, na tunawapea a lot of information about hii because wao ndio wako wengi sana kwa barabara na wanasaidia sana. So hii kidude inasaidia sana. Labda umeumwa na nyoka, najua kuna mtu labda atauma hiyo swali.
Yako maswali mengi hapa, kuumwa na nyoka, ukiumwa na mbwa utafanyaje? Yote hayo utayajibu.
Hii itasaidia sana. So hii utaingiza pale, inafaa ukuwe nayo kwa first aid kit yako, na tuko nazo pia kwa shule zetu. Tutakupea namba ile kama unataka moja yako pia unaweza saidia na tutakupea ukae nayo. Ni muhimu sana, utafunga nayo pale. Tuseme unavuja damu hapa chini, hapa kwa kidole, unafaa uende juu ya mahali inavuja damu na unaifunga kabisa. Unaifunga kabisa mpaka ikaze, unaikaza kabisa, na ni mzuri sana na ni rahisi.
Inasaidia nini?
Hii ni muhimu sana. Ukifunga hivyo, damu ile inaendelea kuvuja pale, ina stop instantly, kwa kizungu tunasema ina constrict veins na arteries. Sasa damu haiendi pale inavuja damu, ina stop, inasimamisha damu kuvujika instantly.
Unakaa nayo kwa muda gani? Maanake tumeona wengine mtu ukifunga hivi huku kunakosa hewa, kunakosa damu, tena madhara mengine yanatokea. Sije tukaambia watu mtu akaenda akaiweka basi akalala nayo.
Swali muhimu.
Moja.
Swali muhimu sana. Ukiwa nayo pale pia we ni binadamu pale. Mara nyingi ukifunga body iko na kunaitwa clotting factors. Depending na how deep ama serious hiyo bleeding iko, saa zingine ita stop yenyewe. Na kama let's say umekatwa sana, uko ajali, unavuja damu kwa hizi long bones ama mara nyingi hapa kwa, how do we call them, hizi kwa miguu, huwa damu itatoka sana kwa paja, utafunga pale.
Mapaja.
Na cha muhimu hapa tunaharakisha ufike hospitali kwa mapema sana.
Hospitali.
Ukikaa sana bila kufika pale, tuna iko poa sana, unaweza bado unaiachilia kidogo kidogo, usikaze sana mpaka damu uanze kuona tena mwili yako imeanza kukua kama blue, kumaanisha oxygen sasa ipindi pale. Unaweza iachilia polepole, na mara nyingi tunatumai like umefika kwa hospitali kwa mara nyingi. Na hii tunathibitisha sana hata wenye wako kwa matatu industry, wale huko kwenye gari, unafaa ukuwe na kitu kama hii kwa
Sawa, si wote ambao watakipata. Yule ambaye yuko nyumbani hivi sasa amepata dharura, afanye nini? Anaweza kuchukua kitambaa akafunga, anaweza kuchukua.
kabisa. Hii inafanya kama kitambaa ama kikamba pale nyumbani, unaweza tumia uimprovise. Cha muhimu hatutaki kufunga kwa maana labda mtu ako mbali sana na hospitali. By the time amefika hospitali, hiyo mgonjwa tena inabidi tu kukata. Sasa lakini hii ni muhimu sana kusaidia tena kuzuia kuvuja.
Huyu ameuliza, na kama mtu amekatwa sana na mifupa baadhi inaonekana, mfano kwenye mkono, nichukue huduma gani ya dharura?
Kama mfupa inaonekana, hiyo tunaita open fracture, na hizo damu. Kama uko na tourniquet tunasema bado ufunge tu kabisa, because kama mfupa inaonekana mara nyingi kama imeharibika sana, itabidi tu mkono ukatwe. Na kama haijavunjika sana, tuseme kwa mkono uko na mifupa mbili, umevunja moja, tunaweza fika hospitali na tuunganishe tena. Sasa tia pressure pale kabisa. Kama uko na kitambaa safi, kwa maana zingine hauna gozi, hizo vitu tofauti, kitambaa safi weka pale na ufunge kabisa. Na cha muhimu kabisa, harakisha hospitali na usaidike.
Sawa sawa. Tulizungumzia kuhusu mtoto ambaye amepaliwa, wenyewe wanasema kunyongwa, akiwa anakula chakula ama pengine kidude chochote kimeingia. Kuna huyu anasema, niulizie tafadhali huduma ya kwanza kwa mtoto ambaye amenyongwa akinyonya, kumaanisha haya ni maji, maziwa.
Asante. Asante sana, swali muhimu sana.
Hiyo ni dharura ya kawaida sana kwa watoto, ni mzuri sana kuhimiza hiyo. Na hiyo ni maji. Mara nyingi maji haitatoka kama chakula ama tuseme ugali, itabidi imeteremka chini na imefika huko kwa lungs. Nilisema ya kwanza, ukiwa na mtoto bado utamteremsha tu kichwa pale, mara nyingi zingine zitatoka, lakini kuna risk kubwa ya maji kukimbia haraka kuingia kwenye lungs ama mafua, na huyu mtoto itahitajika sana afike hospitali kwa sababu atakuwa na kitu tunaita aspiration pneumonia.
Mapa.
Maji yakifika pale ni foreign body, itaongeza maji kwa kifua pale, na mara nyingi inazidi inaendelea kukua, inakuwa ni ina develop ugonjwa mwingine yenye tunaita pneumonia. Sasa ukishamsaidia ameacha kupaliwa, maji yametoka, yale yanaweza toka, kwa maana maji haiwezi toka kama ugali, utaona imetoka. Nitakuelezea sasa hii kwa dakika kidogo tu, utaona imeruka nje, lakini maji kuna uwezo kubwa sana itakuwa imeteremka chini. Sasa hiyo italeta hiyo aspiration pneumonia na itabidi mtoto tena atibiwe. Utaona sasa within a few days labda ameanza kupandishwa na joto.
Lakini itakuwa kama ni maziwa mengi ama maji mengi.
Itakuwa maziwa mengi, na mara nyingi pia saa zingine haimaanishi sana ni mingi ama kidogo.
Inategemea tu imekosea njia kaenda wapi.
Na pia ni muhimu kusema hiyo pia ni makosa, si makosa niseme, kutojua kwa mama vile jinsi ya kuweka mtoto wakati wa kunyonya. Pia kuna skin condition that hiyo time labda umetoka sokoni, wewe umefika pale mtoto ameruka, umeanza kumnyonyesha tu. Hapo skin ilikuwa inakaaje? So na sometimes kulikuwa chafu ama amechukua infection nyingine. So ni muhimu sana ukishamsaidia mtoto aangaliwe hospitali, lakini cha muhimu cha kuangalia, utaona tena ameanza kuwa na fever, vitu kama hizo, kwa kupumua imebadilika. Tutaongea kuhusu tachycardia tukifika pande hii, na maneno kama shida za kupumua daktari ataongelea.
Na kuna madhara pengine kwa mtoto mchanga ambaye kila kinyonya pengine anatapika mpaka anatoa kwenye pua kila wakati. Ni normal ama ikiendelea vile inaweza kumsababishia madhara mengine?
Ikiendelea, cha muhimu kabisa hapa ni hiyo kenye naita ni aspiration, because hiyo tunaita hiyo burping, hiyo inafanyika ikiingia njia ambayo iende kwa lung itamfanya akuwe na madhara mengine. Na mara nyingi anafaa angaliwe because kuna magonjwa mengine pia yanaweza sababisha hizo kama Down syndrome, mtu anafaa kuwe aandaliwe. Lakini hizo sasa ni zile advanced mtoto. Ukiona mtoto amezidi kukaa hivyo, kuna shida ya jinsi anameza chakula, kuna njia hapo, hiyo njia ya kumeza ama shida iko kwa tumbo, anafaa angaliwe vizuri.
Sawa sawa. Tulipokuwa mapumzikoni ulikuwa unanionyesha kuhusiana na mtu ambaye amepaliwa, pengine yuko katika mkahawa anakula, wewe uko katika kiti chako unamwona yule jamaa pale hali yake si nzuri, unastahili kumsaidia namna gani?
Yeah. Naomba nitoe suti yangu hapa.
Ukitoa kuna microphone hapo,
Oh, yeah, sure.
Acha unitumie practical.
Oh, nataka nitumie daktari hapa kama practical ndio muone. Hizi ni muhimu sana uone, kwa maana ni vitu za kawaida na zitataka wewe mwenyewe usifanye mwenyewe. Kwa shule yetu ya kufunza tumeleta hizi vifaa mpya tunaziita Act Fast, na zinaonyesha very good example how to respond. Sasa kama daktari nitaelezea hapa, atatoa hii na atavaa, nitaeleza hii. Ukiwa kwa hoteli ama uko na hoteli, uko kwa ofisi ama kampuni yako ama hata nyumbani, hizi kupaliwa ni jambo la kawaida na inaweza tokelezea, na kwa sababu tumetilia sana bidii kuwaletea hizi vifaa ndio mjue.
ama hata nyumbani.
Hii sasa ni tumbo hii kwa huu mfano, na tuseme hii sasa ni chakula labda ugali, nitakuwa nimeiweka hapa kando. Mara nyingi mtu akipaliwa, mtu mzee atakuwa anakohoa venye anakohoa sasa hii, atakuwa anashika shingo, ile tunaita Heimlich sign, anaona mikono mbili pale ameshika pale, atakuwa utaona macho imeanza kutokana, ana sweat sana. Cha muhimu pia ni kujua ni dharura. Sasa nitamuuliza pale, kama huyu rafiki yangu sasa anaitwa Dr. Boniface, Dr. Boniface uko sawa? Dr. Boniface ako sawa? Na already anaona tu anaendelea hivyo. Nitakusaidia. Kwa mtoto tulisema tunapiga zile slap, back slaps zile 5 na tunampea kwa kifua chest thrust zile 5. Kwa mtu mzima ni tofauti sana. Kuja nyuma yake, mguu moja weka pale katikati ya mguu yake.
Sasa huyo mtu atakuwa amekaa mwanzo, itabidi umwambie asimame.
Nitapeana zote mfano kwa zote.
Okay.
Lakini mara nyingi mtu akipaliwa atakuwa ameamka anang'ang'ana anatafuta usaidizi.
Ameamka anatafuta usaidizi.
Yeah. Sasa akiwa hapo nitamsaidia hapo, ni mkono mguu mmoja hapo katikati, na hii ni muhimu sana because bado atakuwa ameshika shingo pale. Nitaweka ngumi moja pale na nitafute kitovu. Kwa hii iko hapa. Sasa hapo juu ya kitovu hapo karibu sana nitaweka hiyo ngumi na nivute mkono na nikuje ni funike. What kenye nafanya inaitwa Heimlich maneuver. Sasa nitaisukuma mbele hivyo tena na nisukume tena na nitaendelea hivyo mpaka nione hiyo kitu imetoka. Sijui kama
Sasa wakati huo unamshauri bado aendelee kushika koo yake ama afanyeje? Manake akishika koo na wewe huku unajaribu kutoa kitu itakuwaje?
mara nyingi mtu akiwa kwa hiyo sehemu ya dharura anajaribu kujisaidia na kujishika koo kumaanishi eti anajinyonga. Anajisupport tu, anajisupport tu, aisaidie, azinaizuia hiyo kitu kutoka, bado itatoka tu.
Kwa hivyo
Lakini kama anaweza weka chini bado ni mzuri sana. Sasa utafanya hivyo, na hii kitu pia iko na njia mbili, labda hiyo imeblock kabisa mpaka amekosa hewa, ameanguka, amezirai, sasa inakuwa emergency sasa ingine tena. Sasa tutamweka chini na tena tuanze na zile chest compression tukitafuta usaidizi
Na maybe Mwanahamisi, kumbuka, maybe uko na hoteli na huja invest kwa hizi equipments. Hii the same way amefanya ndio pia usipokuwa na hii, ile kitu alitufunza ya kutoa bado ina work the same way. So it is also a demonstration how kutumia ile venye alikuwa ametufunza inatoa object kwa mtoto ama kwa mtu mzima. So it's also a demonstration. But shida ni ya kwamba watu wengi kwa sababu hawajafunzwa venye the right place to do it, it's better kama uko na kampuni, uko na shule, you suspect people can choke, kama familia uko na uwezo, you can still have this inside an institution. But it shows also how powerful hiyo kutoa object inafanyika. So the way imepanda kwa hii kitu is the same way chakula inapanda kwa.
kwa kifua hiki.
Kwa miaka mingi mtu akiona mtu amepaliwa anampiga huku nyuma. Kwa hivyo watu wamekuwa wakifanya makosa.
Sana kwa muda mwingi imefanyika na ilikuwa tumefanya utafiti.
Maana kitu cha kwanza ukisikia mtu unakuja unamgonga gonga huku nyuma.
Najua. Sorry. Hiyo ilikuwa kitambo, lakini we've been advancing maneno research. This Heimlich sign has been the best because what you do kenye unafanya hapa ni kuzuia tumbo na kucreate pressure hapo juu na inaisukuma juu. Ukimfanya mwanangu hapa, hebu bend kidogo, mweke hivi na nianze kumpiga hivi, kuna uwezekano izibe zaidi ama iende iblock sasa ile wakati haiwezi toka kabisa.
Okay.
Saa zingine inasaidia, tulitumia hiyo kwa muda mrefu, lakini kwa sasa utafiti unaonyesha hii ndio inasaidia zaidi kufanya haraka.
Mnafanya haraka. Sawa sawa. Tukielekea kujibujibu haya maswali, kabla ya kwenda kwenye mapumziko kidogo, kuna huyu ameuliza, naomba usaidizi wa dharura wakati mtu ameumwa na mbwa, nifanye nini kitu cha kwanza?
Najua daktari ataongeza tena hii, lakini kuumwa na umbwa, kwanza tunaanza ni mbwa aina gani? Kuna this umbwa koko, wild dogs wanatafuta watu wa umeume, wako na rabies. So in that case tunauliza kama ulipata rabies vaccine, vitu kama hizo. Cha muhimu pale, osha hiyo kidonda, osha hiyo kidonda. Mara nyingi huwa haivuji damu sana. Osha tu kabisa kabisa na maji na ukimbia hospitali. Utapewa vaccine ya rabies. Hatusemi sana ufunge, mara nyingi hatutaki ufunge hiyo kidonda eti infection itapanda. Ikikuuma hivyo, ukiumwa kabisa na umbwa lazima upate rabies vaccine. Sasa cha muhimu hapo ni osha tu hiyo kidonda na ukimbia hospitali. Utapewa tetanus vaccine kwa sababu ni kidonda, na pia utapata hiyo rabies vaccine.
Sawa sawa, endeleeni kutuma maswali yenu, na iwapo kuna swali ambalo ungependa kumuuliza daktari ama muuguzi wetu hapa, tuma. Unaweza kupiga simu pia moja kwa moja. Nadhani nambari za simu tutawekewa hapo baadaye tukiruda. Kwa sasa tunapumzika kidogo ili tuweze kuangazia taarifa ambazo tutakuletea itakapotimu saa 7. Usiende mbali.